Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu apenda mja wake awe nayo ni sifa ya kuwa na subra na kuwa mstahamilivu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ali Imran aya 146,
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Mahala shahid ni kwamba Allah asema wallahu yuhibbu sabirin, Allah yuwapenda waja ambao wanaokuwa ni wenye kuwa na subra na wanaokuwa na ustahimilivu. Ayuha alahibba, sabr katika lugha ya Kiarabu ni alhabs, ni kujibana na kujidhibiti na kujizuia. Ayuha alahibba, na katika tunuku bora mwanadamu aweza kutunukiwa na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ampatie tabia ya ustahimilivu na kuwa na subra. Qala sallallahu alayhi wasallam, wama u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajapewa mja yoyote wala hajatunukiwa mja yoyote khairi iliyokuwa bora na iliyokuwa pana kuliko mtu kupewa tabia ya ustahimilivu na kuwa na subra. Ayuha alahibba, anayekuwa na subra atafanikiwa hapa duniani, bali Allah subhanahu wa ta'ala abainisha katika Qur'ani, mtu asiyekuwa na sifa ya ustahimilivu na kuwa na subra basi amepata hasara. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Asema Amir al-Mu'minin Ali radhiyallahu anhu, as-sabru fil iman kamanzilati ar-ra'si fil jasad, mfano wa sabr na umuhimu wake katika imani ya mja wa Mwenyezi Mungu ni mfano wa umuhimu wa kichwa katika mwili wa mwanadamu. Kichwa kikikosekana mwili unakuwa hauna thamani. Kadhalika sabri ikikosekana katika imani ya mtu, basi imani yake inakuwa ni yenye kupotea. Ayuha al-ahibba, Mwenyezi Mungu apenda tuwe na sifa hii ya kuwa na subra. Na subra hii huja katika sampuli tatu: subra katika taa ya Mwenyezi Mungu, na subra katika maasi ya Mwenyezi Mungu, na subra katika mitihani yanayokukumba katika maisha yako. Ungana nami katika vipindi vinavyokuja kufahamu subra hizi tatu.